Kushambulia leo inapinduka pinduka, leo inapinduka pinduka, leo inapinduka pinduka.
Yes.
Sema pinduka, sema pinduka,
Pinduka.
sema pinduka,
Pinduka.
sema pinduka.
Pinduka.
Gusa jirani yako mkono, mwambie jirani, jirani, magari ya adui, silaha za adui zimepinduliwa pindu pindu.
Jirani, jirani, magari ya adui, silaha za adui zimepinduliwa pindu pindu.
Ngoja nikwambie, leo hii namvunja adui yako shingo.
Tuambie dadi. Yes. Vunja, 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 vunja.
Kweli nakwambia, mchana wa leo kama maana utaona hapa kitu ambacho tutafanya katika ulimwengu wa roho.
Yeah. Ndio. Yes, daddy. Yes.
Unajua nachoona?
Ndio.
Naona raha yako, lakini naona huzuni ya adui wako, amehuzunika zaidi. Hakika nakwambia, kama kuna siku ya kufurahi ni leo.
Yes, daddy. Ndio. Yes.
Kwa nini? Ngoja nikwambie, kwa sababu nachokiona damu mbichi ya adui wako, ala unaona furaha na mashangilio kwa watu wa Mungu.
Ehe. Ndio. Ehe. Oh.
Mungu ambariki yule mzee Yeremia, anapiga pale.
Yes. Ah.
Sema abarikiwe, sema inuliwe.
Abarikiwe. Ainuliwe.
Tutakaposema apinduke, na leo nikuhakikishie, kuna anayekuzuia?
Yes. Hakuna.
Kuna anayekuzuia?
Hakuna.
Si yuko anayekuzuia kuzuia?
Yuko, yuko.
Si yuko anayekuzuia kuzuia?
Yuko.
Sasa nataka unipe hiyo kazi leo. Kitu ambacho nitamfanyia, nitamfanyia ukiwa hapa.
Hiyo tenda. Ndiyo baba. Ai, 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 ai. Ndiyo.
Wamekushambulia kwenye maeneo mbalimbali.
Ndiyo baba.
Unajua Mungu alikuwa anafanya kitu gani?
Aha.
Mungu alipokuwa anaona watu wanaonewa, ana desturi ya kumtuma mtu mwenye roho ya Mungu.
Ndiyo.
Na wale watu waliokuwa wanatuma, kwa sababu si mmoja, walituma kwa wakati kwa wakati, walikuwa wanaitwa waamuzi.
Yes. Ndiyo baba.
Mungu hakuwahi kuvumilia, akaona watu wanateseka, alikuwa anamuinua mwamuzi fulani.
Yes. Yes.
Nimekuja na nasimama leo kama mwamuzi juu yako. Leo nasimama kama mwamuzi juu yako. Mwamuzi juu yako. Na ni desturi, si ndio? Si ni sheria?
Ndiyo.
Nakwambia hivi, ardhi ya Tanzania, ardhi ya Arusha itakusagia majibu leo kwa jina la Yesu Kristo.
Aha. Eh. Yes.
Itakusagia majibu leo. Itakusagia majibu leo. Itakusagia majibu leo. Itakusagia majibu leo. Itakusagia. Pokea majibu yako. Pokea majibu yako. Pokea majibu yako. Pokea. Ya mama, mama, mama.
Yeah, baba.
Ardhi kazae.
Napokea.
Ardhi kazae.
Napokea.
Tukuzalie fedha.
Napokea.
Tukuzalie dhahabu.
Napokea.
Tukuzalie baraka.
Napokea.
Rakakosaka.
Nikaraposa.
Yandarabashakokosa.
Yakaraposeka.
Sawa. Mfalme aliyetaka kujiingiza kwenye ile vita.
Yes.
Unajua Biblia inasemaje? Biblia inasemaje? Mtu aingiliaye ugomvi usio wake ni kama mtu amshikae mbwa kichaa masikio. Nini kitamtokea?
Ang'atwa.
Yeye anamwona mbwa kichaa na unaenda kumshika masikio.
Lazima shambuliwe.
Ndivyo alivyo mtu anayejiingiza katika shughuli isiyomhusu.
Kweli.
Wewe kutaka kuwa milionea inamhusu nini? Wewe kutaka kuwa na nyumba inamhusu nini?
Hamna.
Wewe kutaka kuolewa au kuoa inamhusu nini? Wewe kutaka kwenda chuo kikuu inamhusu nini?
Haimuhusu.
Wewe kutaka kuzaa watoto hata kama 12 kama Yakobo inamhusu nini?
Haimuhusu.
Wewe kutaka kuzaa hata wawili, watatu, wanne Nini?
Haimuhusu.
Leo atakiona cha mtema upako.
Haimuhusu.
Leo atamuona cha mtema upako. Ya. Na amekufaa na unasikia mpaka kwenye kichwa inauma, kichwa inauma kwenye macho. Na namuona, naona hata mama yako anaumwa. Anaumwa. Hakuna amani kwenye familia kwa sababu ya kuumwa mara kwa mara. Unatoka wapi? Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Okay. Naona kuna pepo fulani, nilipokuangalia macho yangu akafunguka, nikaona pepo ambaye anapitia, ambaye ni pepo ambaye anatumia paka. Anakuja anasimama kwenye mnazi. Wakati unaingia nyumbani kwenu, naingia naona geti kama la rangi fulani kama leupe. Nilipoangalia geti la rangi leupe nikaingia, naona kuna choo upande wa kushoto wakati unaingia. Upande wa kushoto. Upande wa kushoto wakati unaingia ndani.
Ndio kabisa.
Upande wa kushoto. Nilipoangalia naona kuna miti kama sijui minazi sijui kitu gani, miti. Nilipoangalia kwenye hiyo miti nje kuna nguzo ya umeme. Nilipoangalia karibu na hiyo nguzo ya umeme nikaona pepo ambaye inatoka, naona mtu ambaye anaitwa Jackson. Na huyo mtu anaitwa Jackson ambaye alikuwa anafanya kazi tours Kilimanjaro, lakini anafanya kazi Kilimanjaro tours, lakini amejenga. Nikamwona anatumia jini la paka ambaye anakuja kila siku anaruka juu ya nyumba, na unasikia kitu ambaye inatembea juu ya nyumba. Wewe dada, mwenyewe mnafahamiana? Huyu ni mtoto wako? Okay. Na mmetoka wapi?
Dar es Salaam.
Dar es Salaam. Ni siku ngapi kukanyaga hapa?
Ni siku ya kwanza.
Ya kwanza kabisa. Najuaje mpaka kwenye geti lako likoje na upande gani?
Nabii.
Namuona huyo jini na amekuja na anakuja kila siku kwenye nyumba yako, anaruka juu ya nyumba na kazi yake ni kuleta magonjwa. Na kuna mtu ambaye sadikika amewahi kufa, mtoto wako amewahi kufa.
Mtoto wangu wa kwanza alishakufa wa kwanza, kaka yao.
Naona huyo jini anaua na anataka uwe watu sasa, bado anaendelea na magonjwa mlio nayo anasababishwa na huyo jini ambaye anatokea, anakuja karibu na choo cha nje, na anakuja ni paka usiku, anahangaika usiku. Namuona mtu ambaye mume wako yuko wapi?
Yuko Norway, lakini ameenda tu kikazi, anarudi kesho.
Norway. Nani engineer?
Yeye ni profesa, ni engineer.
Yeye ni professor pia ni engineer.
Yeah! Prophesy, tabiri, tabiri, nabii. Zoom, nabii, zoom, zoom, zoom. Zoom.
Come on.
Yes.
Namuona nilipoangalia katika ulimwengu wa roho nikamwona huyo kuna ndege itaanguka muda si mrefu Tanzania. Naona ndege fulani. Lakini sisemi shirika gani, lakini naona ndege ambayo inaanguka. Nilipoona naona ni Mungu ananiambia muombe huyo engineer, kuna siku atadondoka. Kwa sababu ile jini aliyemdondosha mtoto anataka mdondoshe na yeye. Na wanaotafuta hata na wao unatafuta. Kwa hiyo mtu yoyote kati yako na yeye anaweza akaenda.
Saidie nabii.
Tusaidie baba, tusaidie baba, tusaidie tupone, tusaidie tupone.
Cancel nabii.
Mimi nateseka sana, nateseka na
Umefanywa operation?
nyingi na nyingi ya moyo, ya tumbo, ya shingo, yaani sijui hata niseme.
Umeshafanywa operation? Umefanywa operation ngapi? Umewahi kuniambia umefanywa operation?
Hapana, wewe ni
Nimejuaje umefanywa operation?
Wewe ni nabii.
nabii.
Ha?
Wewe ni nabii.
Kandarabosha kabara soko.
Yes.
Naona katika ulimwengu wa roho shida ni huyo jini ambaye anatokea kila siku usiku na anataka na ameshaua mtu na yuko kwenye mchakato wa kuua.
Tupone.
Unamjua Lea?
Ndio, namjua, rafiki tu,
Lea. Nani wako Lea? Ni rafiki yako, mlikuwa mnashirikiana kufanya nini?
ni jirani, ni mke wa profesa mwingine tunakaa naye, alikuwa anakaa chooni kule.
Saidie baba. Saidie nabii.
Lea. Ha?
Saidie.
Lea. Lea. Niseme nisiseme?
Sema nabii.
Naona mashambulizi yanatokana, unaandamwa na watu wengi. Unaandamwa na watu wengi. Frank, sijui Frank, Eliatu. Eliatu.
Eliantu, Liantu.
Letu shemeji yangu.
Liantu. Shemeji yako Liantu. Liantu.
Yes. Prophesy, Papa. Zoom, zoom, zoom.
Unaamini mimi nabii?
Yes, Nabii.
Unaamini mimi nabii?
Yes.
Mama, nataka nikuombee.
Ndio baba.
Unaamini mimi nabii?
Naomba nikueleze ukweli.
Nataka nikuombee, subiri.
Nimepigwa
Nataka nikuombee, subiri. Unaamini mimi nabii? Nataka nikuombee sasa hivi.
ndio.
Nataka nikuombee sasa hivi.
Baba.
Shida yote ulionayo na chochote ambacho iko ndani ya mwili wako iliyowekwa, chochote chochote,
Ndio. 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 Ndio.
ninaposimama hapa, chochote ambacho umegusa utumbo, chochote ambacho umegusa mwili, chochote ambacho umegusa katika mwili wako, na huyo paka namuua usiku wa leo, kesho ataokotwa paka nyumbani.
Yes. Pastor.
Angalia, angalia huyu. Mungu ananiambia utaenda kulipiwa fidia ya mateso uliyoteseka mpaka na kufiwa na mtoto. Rehema, sio Eli Rehema, sio Eli Rehema. I don't know. Naona mtu ambaye Mungu atawakutanisha na huyo mtu ni mtu wa baraka. Si Eli Rehema, si Rehema. Naona. Lakini leo Mungu ananiambia nitakapokuombea hapa na kufungulia yale mapepo kuyatoa ndani ya tumbo lako, haitakuwepo tena kitu ambacho kitasimama mbele yako, na utasahau kutumia pesa yako tena kwa habari ya ugonjwa ulionao.
Yes. Hey.
Mlete huyu. Mlete tu. Mlete tu. Sogea. Kwa jina la Yesu nataka nipitishe upako wa moto kwenye tumbo. Natengeneza tumbo lake. Natengeneza tumbo lake. Natengeneza tumbo lake na moyo, na moyo, na moyo, na moyo, na moyo, na miguu, na miguu, na miguu. Kila sehemu natengeneza, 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 natengeneza. Naona moto wa Mungu unapita. Inatengeneza, inatengeneza, inatengeneza. Atengeneza, atengeneza, atengeneza. Leta maji ya birika.
Power.
Leta maji ya birika. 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 Ameteseka mpaka anakufa kabisa.
Oh.
Anateseka mpaka anakunywa hiyo maji. Meza hiyo maji. Meza hiyo maji. Meza hiyo maji. Meza. My God. My God. My God. Toa. Toa hiyo. Toa hiyo. Toa hiyo. Toa hiyo. Toa hiyo. My God. Toa. Kwa damu ya Yesu. Mlete huyo mdidi. Mlete. Mlete, mlete. Out. Mlete, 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 mlete. Out. Mlete tena kwa damu ya Yesu. Out. Mlete tena kwa damu ya Yesu. Out. Inafungua familia. Inafungua familia. Inafungua familia. Roho ya kuonewa itoke leo. Roho ya kuonewa itoke leo. Roho ya kuonewa itoke. Hey! Itoke kwa jina la Yesu. Toka. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Achia. Natangaza uhuru. Shikaneni mikono. Kwenye familia nzima. Shikaneni mikono. Kuanzia leo, niangalie. Kuanzia leo, mimi kama nabii nawatangazia hamtaumwa tena. Na haitakaa tena mkatumia hela kwa ajili ya mambo ya kuumwa. Mwisho leo. Mwisho leo. Mwisho leo kwa jina la Yesu. Mpe Yesu kelele.